Katika kuendeleza shamra shamra za siku ya mtoto yatima duniani, Jumuiya ya Muzdalifah imewatembelea watoto yatima waliopo katika kituo cha kulelea watoto yatima Mazizini. Naibu Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Muzdalifah, Mheshimiwa Osman Mohamed, amesema amewatembelea watoto hao kushirikiana nao katika kusafisha jengo lao.
Katika mfululizo wa kusherehekea siku ya mtoto yatima itakayofanyika Fumba siku ya tarehe 8 katika viwanja vile vya Baharesa. Kwa hiyo ile ni kilele, lakini tumeanza ratiba mbalimbali. Tuna ratiba nyingi ya usafi wa eneo hili, kuna upandaji wa miti, kuna unywaji wa maziwa pamoja na mambo mengineyo. Kwa hiyo leo tumekuja hapa kufanya shughuli hii ya kusafisha jengo la mayatima wenzenu ambao tunaamini kwamba wao watakuwa katika mazingira yaliyokuwa madogo zaidi na duni zaidi hata kuliko nyinyi. Nyinyi alhamdulillah mko majumbani kwenu. Hata kama ameondoka mzazi mmoja, lakini una fursa ya kuwa na wazazi wengine. Lakini hawa pamoja na kwamba wako hapa na alhamdulillah serikali nayo inasaidia kuweza kuwa nao angalau kuwapunguzia unyonge wao. Kwa hiyo katika ratiba yetu ya leo ni kufanya usafi katika jengo hili, na si kwamba kufanya usafi tu, tumeanza kusherehekea siku ya mtoto yatima. Kwa hiyo mfahamu, mkifanya huu usafi si bure bure tu, lakini mtapata thawabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ili iwe urahisi kwenu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukupeni wepesi wa kufanya mambo yenu, masomo pamoja na maisha kuwa mema zaidi. Baada ya haya machache, tunazindua rasmi shughuli yetu hii. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naye mkuu wa kituo cha kulelea watoto yatima Saida Ali Mohamed ameishukuru Jumuiya ya Muzdalifah kwa kuungana nao katika kuadhimisha siku hiyo.
Kwa wenzetu wa Muzdalifah watakuja hapa kuja kuwatembelea watoto, pia kuungana nao kwa ajili ya kuadhimisha siku hii ya mayatima duniani ambayo inaadhimishwa hapa Zanzibar tarehe 8. Lakini katika ule mlolongo wa shughuli zao walizozipanga, wakaona waipange siku hii leo kuja hapa kwa ajili ya kufanya usafi na kukutana na wenzao, kubadilishana mawazo. Kwa hiyo ujio huu umetupa faraja kubwa sana kwa kuona kuwa maeneo mengine bado yana ile kumbukumbu ya kuona hawa watoto wetu wapo na wanawajali na wanawathamini. Vinginevyo watoto wangejiona wao wapo tu na walezi ambao wamewazoea kila siku kuwaona, lakini kutokana na hali hiyo inawapa faraja kwa wanajua jamii inawakumbuka.
Nao watoto yatima wametoa ushauri kwa watoto wenzao kuungana nao katika kuadhimisha siku hiyo pamoja na kutoa shukrani zao kwa Jumuiya ya Muzdalifah kwa kuwajali.
Tunawapongeza kwa kutujali na kutulinda watoto yatima, kwa sababu wanatusaidia kila kitu, wanatupa misaada, nguo, viatu, kila kitu. Tunashukuru, chakula, alhamdulillah.
Katika mjumuiko kama huo.
Nawashauri nao pia wajiunge na sisi katika kusherehekea kama hivi ambavyo tunafanya sisi, ili na wao wenzetu wajione katika furaha ambayo wasijihisi kama wanyonge wamefia na wazazi wao wakajiona kama wametupwa.
Kutoka Jumuiya ya Muzdalifah, Munira Abu.